Kama ni mfuatiliaji wa filamu za kutisha ambazo hazihusishi mizimu au mashetani, basi si mgeni sana na neno Scream. Miongoni mwa movie za mwendelezo ambazo zinafanya vizuri mno, Scream iko kuanzia ya kwanza mpaka ya sita ambayo ilitoka mwaka 2023. Bado inatarajiwa kuwepo ya saba ambayo inatajwa kutoka mwishoni mwa mwaka huu 2024 au mwanzo wa mwaka 2025. Scream inakwenda na kuwa na mabadiliko kwa characters wachache, lakini plot ama mtiririko wa matukio sio wa kufuatana kuanzia ilipoanza mpaka itakapoishia. Leo tuzungumzie Scream nambari 5 iliyotoka Januari 14 ya mwaka 2022. Filamu hii ilikosti dola za Kimarekani milioni 24 na baadaye kurudisha kiwango cha dola za Kimarekani milioni 138.9. Scream nambari 5 iliyoandikwa na James Vanderbilt na Guy Busick, ambaye pia amehusika kwenye uandazi wa Ready or Not ya mwaka 2019, ina jumla ya dakika 114 zitakazostua moyo wako mpaka kutamatika kwa filamu. Baada ya miaka 25 kupita tangu kutokea kwa mauaji kwenye mji wa Woodsboro, mauaji yaliyoongozwa na Billy Loomis na Stu Macher, mwanafunzi wa kike Tara Carpenter anajikuta kwenye shambulizi na mtu asiyefahamika aliyevalia kinyago chenye sura ya mzimu. Mara zote Scream inahusu kundi la vijana ambalo linashambuliwa na mtu au watu wasiofahamika, na mara nyingine muuaji huwa anatoka humo humo, na mwisho wa siku wanapokuja kutambulishwa kama muuaji, huwezi amini ni huyu ndiye alikuwa anaua kiasi kile. Scream nambari 5 inabebwa na Jenna Ortega aliyecheza kama Tara Carpenter na Melissa Barrera aliyecheza kama Samantha Carpenter, wengi wanamfahamu kama Sam. Visu vinavyotembea humu ndani huwezi tazama kama una roho nyepesi. Scream nambari 5 inafundisha kuhusu karma. Chochote unachomfanyia mwingine leo kitakurudia siku moja, iwe kwako moja kwa moja au kwa kizazi unachokiacha. Sam ambaye ni mtoto wa Billy aliyekuwa anaua watu kwa visu for fun, naye amekutana na visu mpaka akasema hiki ni nini. Pia unafunzwa kuwa macho na walio karibu yako. Unaweza kuta yule unayemwamini kupitiliza ndiye anayekuzunguka na kukufanyia ubaya. Napenda dialogue kwenye Scream nambari 5. Naamini hata wewe utapenda pia. Ukiachana na ile kauli ya "What's your favorite scary movie?", dialogue zake zinakusaidia kumakinika na kujua kwamba kinachokwenda kutokea kinasababishwa na huyu. Kuna muda utaanza kugundua muuaji ni nani kwenye kikundi cha wanafunzi wale. Mfano, mimi nimependa zaidi dialogue iliyoandikwa kwenye sini ya kwanza kabisa ya filamu. Ona muuaji anavyoanzia mbali. Kwanza anajifanya rafiki wa mama yake Tara, na hapo hata wewe unayetazama unaamini kweli huyu ni rafiki wa mama yake na Tara. Baadaye anampeleka Tara kwenye ulimwengu wa movie za kutisha. Hapo nawe unakuwa excited na mazungumzo yao, unawasikiliza taratibu. Alafu anamuuliza kwa ile sauti ya kiuaji sasa, "What's your favorite scary movie?" Dialogue tamu itakayokuvuta mdogo mdogo ndani ya filamu, na sababu ni sini ya kwanza, basi usipopenda movie nimekaa pale. Kwenye setting ya mwisho kwenye nyumba ambayo Bill Loomis na Stu Macher waliwahi kufanya mauaji ya kutisha, na ndiko ikamalizia huko baada ya Tara kulalamika amesahau kifaa chake cha kupumulia sababu alikuwa anaumwa pumu. Wakaamua kwenda kukifuata kwenye jumba ambalo kwa muda huo kulikuwa na pati la maana. Kama unavyojua, namna bora ya kufariji nafsi kwenye matatizo ni kusahau kama kuna tatizo. Wanafunzi wakaandaa pati wamwagilie moyo na wasijue haukuwa usiku wa kusahau matatizo, ila ulikuwa ni usiku wa visu vingi vya kumwagika damu. Itafute Scream kuanzia nambari 1, 2, 3 mpaka 6. Ukikosa zote hizo, tafuta nambari 5. Ni movie moja nzuri sana, ila kama utapata access ya kuanza 1 mpaka 6 itapendeza zaidi. Leo tuko hapa na Scream nambari 5 ya mwaka 2022. Mimi ni Clement Robert.